Amani baada ya kuabudu, baada ya matoleo zote tukakuona ukiwa mwaminifu. Bariki yule mama, bariki yule mzee, bariki yule kijana mtakatifu. Tazama watu wako wanakuhitaji ndani ya manyumba zao siku ya leo, Mungu wa rehema. Tazama watu wako wanakuhitaji ndani ya kazi ya mikono yao, mwana wa Mungu. Ninaita malaika wako yule atakaotembea pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, natangulisha uwepo wako ukatangulie. Wacha neno la leo likajenge yule mtu amevunjika moyo katika jina la Yesu Kristo. Wacha neno la leo likainue yule mtu ameanguka kiimani katika jina la Yesu Kristo. Tutie nguvu nasi tukaone mkono wako Bwana, na jeshi lako la mbinguni ikapate kutuzunguka kila masaa, na damu yako ituoshe, itutakase, itufungue na ikatuweke huru. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Naomba ukae na Mungu akubariki. Naomba ukae, Mungu akubariki na Mungu akutende yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumpatie Bwana sadaka nzuri ya makofi ya kilo. Mungu ni mwaminifu kwa kila saa na kwa kila dakika. Mungu ni mwaminifu, akiamua kutenda anatendea wale walio wake na wale watakaoamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri ukuwe mtu wa kuamini ili Bwana aweze kutembea pamoja na wewe kila wakati na kila dakika. Tuseme amen. Tunaelekea kusomewa kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli 3, na tutasoma hapo kuanzia 3:19, tutaendelea hapo na Mungu atawabariki. Zaidi ya yote tumpatie Bwana tena sadaka nzuri ya makofi ya kilo. Kitabu cha Danieli 3, na kama ukifika tu ukiwa kwanza unaweza ukanisomea na Mungu atakubariki. Kitabu ni kile cha Danieli 3 kuanzia hapo mstari wa 19. Kitabu cha Danieli 3 kuanzia mstari wa 19.
Yes. Kitabu ni cha Danieli 3 mstari wa 19. Tasoma. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu
na sura ya uso wake ikabadilika
na sura ya uso wake ikabadilika
juu ya Shadraka
juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri awatie moto ile, nitarudia. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba
kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake
kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego
kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego
na kuwatupa katika lile tanuru.
na kuwatupa katika lile tanuru la moto.
Basi watu hao wakafungwa,
Basi watu hao wakafungwa,
hali wamevaa suruali zao
hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao
na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine,
na mavazi yao mengine,
wakatupwa katikati ya lile tanuru
wakatupa katikati ya lile tanuru
iliyokuwa ikiwaka moto.
lililokuwa likiwaka moto.
Basi sababu Basi sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali,
Basi sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali,
na ile tanuru ilikuwa ina moto sana,
na ile tanuru ilikuwa ina moto sana.
mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowaishika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Na watu hao watatu Shadraka, Meshaki na Abednego
Na watu hao watatu Shadraka, Meshaki na Abednego
wakaanguka hali wamefungwa
wakaanguka hali wamefungwa
katikati ya ile tanuru
katikati ya ile tanuru
iliyokuwa inawaka moto.
iliyokuwa inawaka moto.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka,
akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia
akanena akawaambia mawaziri wake, je,
mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu
hatukuwatupa watu watatu
hali wamefungwa katikati ya moto?
hali wamefungwa katikati ya moto?
Wakamjibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme.
Wakamjibu wakamwambia mfalme, kweli, ee mfalme.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne,
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa,
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto,
wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara.
hali hawana dhara, Na sura yake yule wa nne
Na sura yake yule wa nne
ni mfano wa mwana wa Mungu.
ni mfano wa mwana wa Mungu.
Kisha Nebukadneza akakaribia
Ndikisa Nebukadneza akakaribia
mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto,
mdomo wa yule tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema,
akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego,
enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu,
watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni, tokeni muje huku.
tokeni muje huku.
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego
wakatoka katikati ya ule moto,
wakatoka katikati ya ule moto,
na maamiri
na maamiri na manaibu
na manaibu, maliwali na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja,
na maliwali na mawaziri walikuwa wamekusanyika pamoja,
wakawaona watu hao
wakawaona watu hao,
ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao,
na kuwa ule moto ulikuwa una nguvu juu ya miili yao,
wala nywele za vichwa vyao
wala nywele za vichwa vyao
hazikuteketea,
hazikuteketea,
wala suruali zao
wala suruali zao hazikubadilika,
hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Nebukadneza akanena
Nebukadneza akanena akasema,
akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego,
na ahimidiwe Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego,
aliyemtuma malaika wake
aliyemtuma malaika wake
akawaokoa watumishi wake
akawaokoa watumishi wake
waliomtumaini,
waliyemtumaini,
akaligeuza neno la mfalme
wakaligeuza neno la mfalme
na kujitoa miili yao
na kujitoa miili yao
ili wasimtumikie Mungu mwingine
ili wasimtumikie Mungu mwingine
wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe.
wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe.
Basi mimi naweka amri ya kuwa
Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha
kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote
watakaonena neno lolote
lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego
lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego
watakatwa vipande vipande,
watakatwa vipande vipande,
na nyumba zao zitafanywa njaa,
na nyumba zao zitakuwa na njaa, kwa kuwa
kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye Kuokoa namna hii.
hakuna Mungu mwingine Hakuna Mungu mwingine anawezaye kuokoa namna hii.
Kisha mfalme akawakusa Shadraka, Meshaki na Abednego
Kisha mfalme akagusa Shadraka, Meshaki na Abednego.
katika wilaya ya Babeli. Amen.
Achia hapo, sema amen. Sema amen. Tumpatie Bwana sadaka nzuri ya makofi ya kilo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpatie Bwana sadaka nzuri ya makofi ya kilo tena. Bwana asifiwe. Hiyo ni Biblia ambapo tumesomewa kitabu cha Danieli 3. Unaweza ukajisomea kutoka hapo 19, unaweza ukaenda mpaka 25. Bwana asifiwe sana. Nataka kujisomea taratibu kwa sababu naweza nikakufundisha hapa kwa haraka uelewe kidogo na ukose kuelewa undani wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri wale mko na Biblia uingia hapo kitabu cha Danieli 3 kuanzia mstari tu ule wa 19 na unaweza ukajisomea mpaka mstari wa 25. Bwana asifiwe sana. Hiyo Biblia inaongelelea habari ya Meshaki, Shadraka na Abednego. Bwana asifiwe sana. Inaongelelea habari wakati Meshaki, Shadraka na Abednego kama walikuwa waabudu Mungu wa ukweli, kama walikuwa wanaabudu Mungu wa uongo, katika ile tanuru la moto walitupwa, wangechomeka. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu walikuwa wanaabudu Mungu wa ukweli, walikuwa wajibalisha ngozi ya kondoo, walikuwa wamesimama na Mungu wao. Ndipo maandiko yanasema hata wakati kuliharibika, bado Mungu alishuka akapata kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Ndipo maandiko yanasema wakati utakaposimama ukiwa unamwabudu Mungu wa ukweli, hata wakati changamoto zitakuwa nyingi, hapo Mungu atasimama upande wako na atakutetea. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu tunaangalia tunaona wakati Meshaki, Shadraka na Abednego, kuna mkubwa ambapo alikuwa anaitwa Nebukadneza. Bwana asifiwe sana. Nebukadneza wakati alitumana akasema na hao watu kwa sababu wanaomba Mungu wako kinyume na neno lake. Bwana asifiwe sana. Akasema hao watu wako kinyume na neno lake, lakini sasa yeye akasema na waende wakamatwe na watupe katika tanuru la moto. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema hata kama walitupwa, waliendelea kuomba Mungu wao mahali pale. Bwana asifiwe sana. Hawakunyamaza. Bwana asifiwe sana. Na wewe siku ya leo hata utakaponyamazishwa na ibilisi usinyamaze. Sema sema amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Patia Bwana makofi mazuri. Utakaponyamazishwa na ndugu yako usinyamaze. Sema amen. Utakaponyamazishwa na mume wako usinyamaze. Sema amen. Utakaponyamazishwa na mke wako usinyamaze. Sema amen. Endelea kupaza sauti kama Meshaki, Shadraka na Abednego. Na upatie Bwana Yesu makofi mazuri. Ni kwa sababu walipopaza sauti yao, Mungu wao alipata kuwaokoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kama wangeweza kukubali kuabudu Mungu wa Nebukadneza, hawangeweza kuokolewa na Mungu. Wangeweza kukaa pale wakiwa watumwa, lakini walikataa kuabudu Mungu wa Nebukadneza, wakasimama na Mungu wao. Na wewe simama na Mungu wako, atakutetea kila wakati. Na wewe simama na Mungu wako, wakati kutaharibika, atatuma malaika wake, watatembea pamoja na wewe, ataamurisha jeshi lake, itakupigania katika majaribu. Atia Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama majaribu yatakuwa mengi, Bwana Yesu atasimama upande wako. Walipotupa katika tanuru la moto, Bwana wa Mungu aliangalia akasema, hawa ni wanangu, sitanyamaza waangamie. Naye akashuka kutembea pamoja na wao. Zile nguo walikuwa wamevaa hazikuchomeka hata kidogo. Patia Bwana makofi mazuri, patia Bwana Yesu makofi mazuri. Utatupwa kwa majaribu, lakini hiyo majaribu haitakudhuru. Patia Bwana makofi mazuri, patia Bwana Yesu makofi mazuri, na useme yes. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukiangalia tunaona Nebukadneza alikuwa ni lazima waabudu Mungu wake. Bwana asifiwe sana.
Nebukadneza lengo lake alikuwa anajua akitumana, wakifungwa, watupe katika lile moto, wataanza kuabudu Mungu wa Nebukadneza. Bwana asifiwe sana. Lakini niko hapa nikuambie leo, hata kama utatupwa katika moto, endelea kusimama na Mungu wako. Mungu wako atakuokoa katika majaribu. Mungu wako atakuokoa katika mitego. Mungu wako atakuokoa katika majaribu. Endelea kusimama na Mungu wako my brother. Endelea kusimama na Mungu wako my sister. Hata wakati hali yako itakuwa mbaya, Yesu atashuka upande wako, atasimama, atakuokoa, nayo majaribu yatakuwa kinyume chako. Patia Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati unaonaga kunakuwa kubaya, kazi ya shetani ni kuharibu. Kazi ya shetani ni ya kusukuma kwa kona. Bwana asifiwe sana. Kazi ya shetani anaweza aruhusu umaskini kukamate uweze kumwabudu akupatie mali. Bwana asifiwe sana. Lakini ombi langu lile na kuombea, imani yako isivunjike hata siku moja. Simama imara, maana Yesu yuko hai. Alikufa akafufuka siku ya tatu. Atatembea na wewe kila masaa, atatembea na wewe kila dakika, atatembea na wewe kila sekunde. Nipate mtu ashangilie Bwana Yesu, kwa sababu aliwashindania Meshaki, Shadraka na Abednego, na wewe atakushindania leo. Hautatoka hapa bila muujiza wako. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati majaribu inakujanga kwako,